Tunahitaji sasa wananchi muwe na utulivu. Taarifa niliyopewa hapa na waziri ni kwamba tayari fedha yenu ishapelekwa MSD, walete vifaa vijazwe na kazi ianze. Lakini fedha hii imeenda muda mrefu MSD, tulitarajia wameshaleta vifaa. Na MSD ilipokuwa mkoani Lindi kwenye ziara wilayani, walilalamikiwa kwamba wamelipwa fedha mpaka leo hii hawajapeleka vifaa. Na hadithi hii naisikia tena hapa leo Hanang' mkoa wa Manyara. Inaweza kuwa sio kituo hiki, tuna vituo vingine zaidi ya bilioni 300 wanazo MSD kuanzia mwaka jana, lakini bado hawajaleta vifaa. Na niliwaita ofisini kawapa wiki moja kupeleka vifaa, wamekimbizana kimbizana mkoa wa Lindi. Hii haikuwa mkoa wa Lindi, nilikuwa nawaambia nchi nzima. Sasa natoa maagizo tena kwa Manyara, kama wanadhani kila wiki ni kila mtapoagiza, hii haikubaliki. Kila mahali wapeleke vifaa, fedha yetu tumeshawapa. Mpaka MSD wahakikishe leo hii ni tarehe 23 ya mwezi, kufikia tarehe 30 ya mwezi huu, wahakikishe mkoa huu wote kila tulipojenga kituo cha afya na kimekamilika, wapeleke vifaa vyetu. Tumewapa fedha wafanye wanunuzi, na wanajua vifaa vyetu vinapatikana, kwenda sio oda ya muda mrefu. Na fedha hii hatukuwapa kufanya kazi nyingine, ni kwa ajili ya kuleta vifaa viende kwenye vituo vya afya, zahanati, hospitali za wilaya, mpaka hospitali za mkoa mpya ambazo Mheshimiwa Rais Samia amezijenga. Tumekutana hapa na viongozi wa mkoa wanaosimamia hiki hapa ni kituo cha afya kwa ajili yenu, kituo cha afya ambacho sasa kinakuja kuwapunguzia adha ya kutembea umbali mrefu kupata huduma. Kituo cha afya ambacho kitakuwa na huduma zinazokaribia karibia huduma za hospitali ya wilaya. Hapa hili jengo tulosimama ni la mapokezi, tutakutana na madaktari hapa, na huku ndani umeona eneo la operation liko hapa, lakini hili jengo kubwa mnaloliona hili ni jengo la mama na mtoto. Jengo hili mama akiingia hapa hatoki tena kwenda Hanang', kwenda Katesh, kila kitu kinaishia hapa. Hata kama itahitajika operation inafanyika huko huko ndani. Hii ni kupunguza gharama kwenu, lakini kuboresha huduma. Na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amesema kila kituo cha afya ambacho hakijakamilika kikamilishwe haraka, na kama kimekamilika vifaa viende haraka sana. Kwenda haraka maanake kuleta zile milioni 250 ili zilete vifaa viingizwe kila mahali, vitanda vya upasuaji, maeneo mengine ya kupimia magonjwa yote kabisa.